Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa nyingine tena kuwepo hapa. Yes, kuelekea mchezo wetu wa kesho, Coastal Union versus Tabora United. Coastal Union tumejiandaa vizuri sana kwa kuangalia aspects zote ambazo zinapelekea timu kuwa na performance nzuri, lakini pia bila kusahau kuangalia performance ya timu yetu kutokana na mchezo uliopita na sehemu ambayo tupo. So tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo wetu wa kesho. Hakuna news tofauti sana kwenye timu yetu, ni kwamba tu labda tunamkosa mchezaji wetu muhimu sana pale nyuma, Hatib Kombo, ambaye bado anaendelea kuwa injury, nadhani anaendelea kurecover taratibu. Lakini pia hatuwezi kuona kama kuna picha kubwa sana ambayo italeta mabadiliko kwa mchezo wa kesho. Kikosi sehemu kubwa nadhani itabaki vile vile, mabadiliko machache sana kwa sababu tumepata red card mchezo uliopita, so tunategemea kupata mchezaji mwingine katika eneo lile. Tuna wachezaji kama Juma Mahazi, tuna Maneno, waanza kupata nafasi ya kuingia katika mchezo huo kesho. Lakini pia mwalimu anakuja na plani nzuri kabisa kwa ajili ya kuwapa furaha na burudani wachezaji, wapenzi wa mkoa wa Tanga, wa timu yao ya Coastal Union. So tunategemea mchezo mzuri kuelekea hiyo kesho. Ukipiga picha ya mchezo uliopita, nadhani mashabiki wengi wanasema ni kikosi B. Hatuoni kama ni kikosi B. Labda ni vile kwamba ni vijana wadogo ambao wanakuja kucheza. Tumewasajili katika timu A, kwa hiyo hatuwarigadi kama timu B. Nadhani shida ni ugeni wao katika macho ya watu, lakini timu vijana ambao wako very committed, wanafanya kazi vizuri. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, mwalimu anazingatia kuangalia namna kuleta balance ili kusiwe na mtazamo huu ambao mashabiki wamekuwa nao. Lakini tuendelee kuamini ni wachezaji wa timu ya Coastal Union wanaweza kupambana na kutuletea furaha katika mkoa wetu wa Tanga kuelekea mchezo wetu wa kesho. Yes, kwanza ni hamasa kubwa sana tunategemea kutoka kwao, lakini na pia wachezaji wetu wamehamasika kurudi kucheza nyumbani tena kwa sababu walimiss vibe ya mashabiki wao na kuonyesha kile ambacho wao waanza kufanya mbele ya watu wao wa Tanga. So tunaomba ushirikiano mkubwa sana kesho kwa sababu tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri, na tukicheza ndani ya plan yetu basi tunategemea kabisa kupata matokeo ambayo yanaridhisha.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Fresh TV Online.